Kukatika, Yesu akiingilia kati unaponywa. Aya. Piga Yesu makofi mengi namna hii. Nasema piga makofi mengi namna hii. Yesu Kristo ni fire. Hakuna kwenda kushoto wala kulia, mbele inatosha. Unabandika mikono juu yako, matatizo yameyeyuka. Baba, katika jina la Yesu nasema akufungue.
Nilipomaliza nikakimbia. Anasema usigeuke, ukigeuka matatizo uliyoyaacha nje ya panda na kufuata. Nikasema sasa, ili nikomeshe mzizi huu wa fitina, sitageuka ili kesho nione hii dini hii ya mama. Jumapili tulikuwa huko, ni kweli. Nikakimbia. Anasema mlango uko wazi, sawa. Nasema nimesikia, maana huku naumwa. Yaani nakimbia, mashavu yanalia tu tu.
Aliyeniroga anakunywa na supu nyumbani kwake na soda za baridi, huku nimepuliziwa na feni namna hii, lakini mimi nakimbia, mashavu yanalia namna hii. Nilipofika nyumbani nikakuta mlango uko wazi, nikalala. Kumbe ile katika nakimbia kimbia nilikuwa ni tatizo la pili. Asubuhi akaumuka zaidi, mpaka kuongea ikawa ni shida. Hakuna uponyaji kwenye mafuta, hakuna uponyaji kwa waganga, hakuna uponyaji Sumbawanga, hakuna uponyaji Tanga. Uponyaji uko hapa hapa. Yesu anafungua milango, Yesu anabadilisha mambo. Baba, katika jina la Yesu, hapo Yesu analipa. Aya. Nasema Yesu yuko hapa.
Jamani, Bwana asifiwe sana.
Nasema Bwana asifiwe.
Sasa mama mpaka kuingia mle ndani ndio anaanza kutafuta washauri wengine kwamba labda tuone, unajua babu yako anafahamiana na mtu, yani wanatafuta anayefahamiana na babu, nafikiri pana usalama, ndio wangenichinja kabisa. Tuliposikia tangazo kwamba Yesu anahubiriwa wagonjwa bure, nikasema